Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesikitishwa na tukio zima la kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika mtaa wa Mchikichi na Msimbazi, ambapo ameelekeza kupatiwa taarifa ya kile ambacho kinatokea kwenye zoezi hilo, huku akiagiza timu ya uokoaji kuongeza kasi ili kuwanusuru ambao bado wamekwama ndani ya kifusi hicho. Flora Macha na undani wa taarifa hiyo.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa salamu hizo mara baada ya kufika eneo la maafa na kujionea namna shughuli za uokoaji zikiendelea. Amesema jitihada zinaendelea kupeleka oksijeni nyingi zaidi na ya kutosha kwa waathirika wa jengo hilo lililoporomoka mapema hii leo huko Kariakoo.
Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo waathirika wa tukio hili. Tunaendelea kufanya uokozi, wanaguswa na tukio hili. Wafanyabiashara wengi ambao biashara zenu ziko kwenye jengo na zimeangukiwa na hilo jengo, lakini pia viongozi, wawakilishi, bunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Hapo nimeona mtu ametoka anasema wenzangu wako chini, kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Unajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameandaa utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu, lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo amesema serikali inaendelea kufuatilia kwa ukaribu zoezi zima la uokoaji.
Kutoa pole kwa watu wote walioathirika na hasa wafanyabiashara ambao mali zao zilikuwa katika jengo hili. Leo hii tunaona hili ni janga kubwa ambao watu walikuja asubuhi kwa ajili ya kuhakikisha wanashiriki katika shughuli zao za kibiashara. Kibahati mbaya jengo limeporomoka na mwisho wa siku nayo kuleta madhara makubwa sana. Tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ambao amemtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, alikuja kwa haraka kwa ajili ya kuona kwamba hali inaendaje. Lakini tushukuru sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wadau wote walioweza kushiriki kwa pamoja. Vile vile nishukuru watu wa E+, maana nimeona kwamba ambulance zao zimesaidia sana kwa sababu ziko kama hospitali, huduma zote za haraka zinapatikana. Kubwa zaidi, hili ni janga kama ilivyo majanga mengine. Kubwa zaidi tushirikiane wa Tanzania na hasa katika kipindi hichi. Na niwashukuru sana wanahabari kwa sababu mmekuwa mkitoa hizi habari. Sisi wengine tuliokuwa mbali tulikuwa tunaona kwamba habari hizi ziko katika vyombo vya kijamii, hasa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni jambo kubwa kupeleka ujumbe, ili mradi watu ambao wanaweza kutoa huduma kwa haraka waweze kufanya hivi.
Nao warakibu waandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Peter Mtui na Crispin Rabiuzima wamesema hadi sasa zaidi ya watu watano wamepoteza maisha huku wengine zaidi ya 42 wakijeruhiwa na kutoa taarifa ya chanzo cha ghorofa hilo kuporomoka.
Wameokolewa 42 na waliopoteza maisha ni watano mpaka sasa hivi. Lakini kazi ya maokozi inaendelea kwa kushirikiana na vikosi vyote vya ulinzi na usalama. Tunao watu kutoka Jeshi la Wananchi, tunao polisi, tunao na vikosi vingine maalum kama SUMA JKT na vikosi vingine vya mgambo. Kwa kazi ya maokozi tunaendelea nayo kwa kuwa direct nini cha kufanya kwenye tukio hili. Wengi ndio maana tunafanya maokozi. Possibility ipo na baadhi ya watu wameonwa. Waokoaji wanaendelea na uokoaji chini kwenye basement. Kwa hiyo uokozi unaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa kadiri ya tunavyowatoa majeruhi katika tukio hili.
Sababu za kucollapse kwa jengo ziko nyingi, lakini kwa haraka haraka inaonekana kama hili jengo lilikuwa na mzigo ambao ni mkubwa na inaonekana ilikuwa chakavu.
Jengo hilo limeporomoka asubuhi ya Jumamosi ya Novemba 16 mwaka huu, huku jitihada za kuwanasua walionasa katika vifusi vya jengo hilo zikiendelea.
Asante Flora Macha kwa taarifa hiyo.